Shalom, shalom na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi na wakati huu wa kujifunza neno la Mungu. Kwa majina naitwa Veronica Holela, na ikiwa ni mara yako ya kwanza basi ujue umeingia sehemu sahihi mahali pa kujifunza neno la Mungu na kupata nafasi na fursa ya kutafakari neno lake. Lakini ni eneo la uponyaji, eneo la kufunguliwa, eneo la kupata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo nimeandaa neno na kichwa cha neno nimekipa jina hazina za gizani. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umebarikiwa na unabarikiwa na mafundisho haya, basi ninakukaribisha kusubscribe, ninakukaribisha kulike, lakini ninakukaribisha kushare na watu wengine, ili kwa sababu unapokuwa unashare na watu wengine, basi unafikisha kile ambacho mimi nimekibeba unakipeleka kwa watu wengine, na hivyo unakuwa na ni part ya unakuwa partner wa hiki ambacho kitu tunakifanya, yani tunapeleka wote injili. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama nilivyosema tutajifunza kuhusiana na hazina za gizani. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante Roho Mtakatifu, karibu katika wakati huu na saa hii. Zungumza nasi, ongea nasi, tufundishe, tufunulie, tukapate kulielewa neno lako. Amen. Ninakukaribisha na ninatumai siku ya leo utajifunza vitu vingi sana, na nina maombi yangu Mungu azungumze na wewe, Mungu akupe majibu ya kile ambacho unamuuliza Mungu. Mungu akutane na haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kwenye Biblia kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 45 mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hazina za gizani na mali zilizofichwa. Hazina za gizani. Hazina ni nini? Unajua hazina ni mali. Hazina ni kitu cha thamani. Pesa au fedha au dhahabu au yani kile kitu cha thamani ni hazina. Lakini ile hazina iliyofichwa gizani ni kitu kingine tofauti. Kwa sababu kama hazina imefichwa au mali imewekwa mahali pasiri, inamaanisha hii ina uthamani zaidi ya ile hazina. Yaani ina thamani pale ambapo unakuwa umeweka gizani, inamaanisha umekipa, ina thamani sana na ndio maana ipo gizani. Ina thamani sana ndio maana imefichwa mahali ambapo mtu hawezi kuona. Ndio maana wameficha. Inaweza ikafichwa chini kabisa, ikafichwa kwenye vilindi hata vya bahari, ikafichwa kwenye mahali fulani, yani lakini ni kitu fulani cha thamani ambacho kimefichwa. Mtu ambaye ananunua safe, alafu anaweka password, anaweka nini, na maisha anataka kuweka ni kitu cha thamani, anakiingiza mle kwenye ile safe, mtu mwingine asipate kuona. Kwa hiyo wewe unayepewa password ya ile, sio uliyoiba, ila uliyopewa ile password inamaanisha kwamba wewe umethaminika, kwamba unatakiwa kuwa na access ya kile ambacho kiko kwenye ile safe. Kwa hiyo ni sawa na hiki Mungu anachomwambia huyu, anamwambia Koreshi, lakini pia anakuambia na wewe sasa hivi kwamba yuko tayari kukupa wewe hazina zilizojificha gizani. Yaani Mungu yuko tayari kukupa wewe hazina, kile ambacho kiko kwenye ile safe, kile ambacho Mungu anasema nakupa password. Chukua hii password. Ukishachukua hii password basi unaweza ukaenda na ukachukua ile hazina ambayo nimeificha kwenye ile safe. Na leo Mungu anakupa password ya wewe kuchukua ili uweze ukazichukua. Sio anakupa wewe, anatupa mimi na wewe, anatupa password ili twende tukachukue hazina zilizojificha gizani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia huyu Koreshi ndio ambaye anaambiwa hapa, tusome kuanzia ule mstari wa kwanza. Haya ndio Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, Ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapindo ya chuma, nami nitakupa hazina. Kwa hiyo hapo ndo anaendelea. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Huyo ndio Mungu anazungumza na wewe. Huyu Koreshi alikuwa ni mtu wa namna gani? Sasa hapa ndo tunaenda kupata password ya Koreshi alikuwa ni mtu wa namna gani. Koreshi mpaka anamuita masihi wake, mpendwa wake, aliyempenda, ni kwamba ni mtu ambaye alitii amri zake, mfalme aliyetii amri zake, lakini pia alikuwa ni katika utawala wake alimtii Mungu, lakini pia alifuata maagizo ya Mungu. Mungu anapenda sana mtu ana moyo unaotii, lakini ule moyo unaofuata maagizo ambayo anasema sawasawa na neno lake. Unapofuata maagizo yake, unapotii sawasawa na neno lake, Mungu anapendezwa sana na wewe. Tukiangalia kwenye ile Isaya 1 mstari wa 19, neno la Mungu linasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo hapo tunarudi pale pale kwenye kutii. Ukikubali na ukitii utakula mema ya nchi. Tunakuja tena kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Na itakuwa mtakaposikia sauti ya Bwana, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na ule mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujia. Kwa hiyo kuanzia ule mstari wa pili zinatajwa zile baraka ambazo anazozitaja. Na ukija kwenye mstari wa 12 anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi ya mikono, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Kwa kuna baraka nyingi ambazo anazitoa. Hizi ni ahadi. Ni ahadi kwamba utakaposikia sauti yangu. Unasikia sauti ya Mungu kwa namna gani? Utakaposikia maagizo ya Mungu. Mungu anaagiza kwenye neno lake. Kupitia neno lake Mungu anatoa maagizo kwamba unatakiwa kufanya hiki, unatakiwa kufanya hiki, unatakiwa kufanya hiki. Kwa hiyo unapolisoma neno la Mungu unayapata maagizo ya Mungu. Na unapoyasoma yale maagizo ya Mungu, unapotii, ndipo Mungu anasema sasa, unapokuwa umetii, anashusha hizi baraka. Na moja ya baraka ambayo anaisemea ni pamoja na kuwa nini? Ni kwamba nitakupa hazina. Kwa leo Mungu anazungumza na mtu mmoja ambaye umekuwa ukimtii Mungu, umekuwa ukiyafuata maagizo ya Mungu. Umekuwa unaona kama vile mbona mambo yangu hayachelewi, mbona mambo yangu yanachelewa, mbona mambo yangu hayaendi. Lakini Mungu anasema hivi siku ya leo kwamba atakupa hazina zilizojificha gizani. Bwana Yesu asifiwe. Atakupa mali. Sasa nikizungumza hazina zilizojificha gizani ni nini? Inawezekana ni kwenye biashara. Inawezekana bado hujapata biashara unayotakiwa kufanya. Kwa hiyo Mungu atakuonyesha ni biashara gani unatakiwa kufanya. Lakini inawezekana upo tayari kwenye biashara. Mungu atakuonyesha ni njia gani, uende vipi, ufanye vipi, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba yeye atakuonyesha njia. Utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii, ifuate. Kwa hiyo Mungu ndio ambaye huwa anaonyesha njia kwa kupitia sauti yake. Anasema, anakupa sauti kwamba njia ni hii, ifuate. Anaweza akakuonyesha kwamba okay, hapa ndipo ambapo unaweza ukaweka frame yako. Hapa ndipo ambapo unaweza ukauza. Hii ndio namna ambavyo unaweza ukauza hizi bidhaa zako zikatoka. Hapa ndio mahali ambapo unaweza ukaenda uka-apply kazi ambayo unataka kuapply. Huu ndio mchepuo kwenye shule, ndio mchepuo wako ambao unaweza ukaufanya. Hiki ndicho ambacho unaweza ukakifanya. Kwa hiyo hapo Mungu anakuwa anakuonyesha hazina za gizani, yaani hazina ambazo hakuna mtu mwingine ambaye amekwisha au ameona, lakini zimefichwa. Na aliyeficha ni Mungu. Na kama ameficha yeye Mungu, ina maana yeye ndio mwenye hiyo password.
ambayo akikupa, ikimpendeza na ukipendezwa naye, anakupa password. Akishakupa password ya wewe kwenda kuchukua kile kilichojificha, kile ambacho kiko gizani, wewe umeshatoboa katika kila kitu ambacho unakifanya, kwa sababu umepewa funguo ya hazina zilizoko gizani, na hizo hazina ambazo ziko gizani ni kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kiko tayari kwenye nuru ni kitu ambacho kila mtu anaweza akakiona. Kila mtu anaweza akakiona, na kila mtu ni fursa ambayo kila mtu anaweza akaichukua. Lakini ile ambayo iko gizani ni fursa ambayo hakuna aliyewahi kuiona. Na kama hakuna, kumbuka, na Mungu anaposema hazina zilizoko gizani, jua zipo ambazo ziko gizani. Bado fursa zote hujaziona, bado biashara zote hujaziona, bado kazi yote zote zile hujaziona. Kuna ambayo imefichika, ambayo yeye neema yake ikiwa juu yako, anaweza akakupitia neema yake akafunua na kukupatia kile ambacho kimefichika gizani. Lakini pia tunaweza tukakipata kile ambacho kiko gizani kwa kuomba. Sio kwa kuomba, kwa kutafuta. Sio kwa kuomba tu, bali pia kwa kutafuta. Kwa sababu tukitafuta tunaona. Ndivyo neno linaposema, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa, ombeni mtapewa. Kwa kuwa pia kwa kutafuta. Na tunatafuta kupitia kumtafuta huyu Mungu. Kwa sababu ni ukishamtafuta Mungu na ukampata, inamaanisha tayari umeshapata hazina zake. Tayari umeshapata ile sauti yake, tayari umeshaijua na kuifahamu. Hichi ndicho anachoniambia Mungu cha kufanya ili niweze kufika hapa. Kuna wakati mwingine unatakiwa kuacha kitu fulani tu ili uweze kupata hazina zilizoko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakupa ile hazina ambazo ziko gizani kwa kufuata yale maagizo ambayo anakupa. Kwa hiyo leo hii ikiwa kuna ombi ambalo unatakiwa kuomba, ni kuomba Mungu, ninaomba nionyeshe ni kitu gani unataka nifanye, nipe maagizo, niagize, nipe maagizo, nipe maelekezo, nipe. Kwa hiyo unapoomba maelekezo, unapoomba maagizo, inamaanisha uko tayari kuyatii. Ukishayatii, basi Mungu anapendezwa na wewe, na vile ambavyo viko very precious ndivyo ambavyo atakupa wewe. Kuna vile ambavyo wengine hawapati, hivyo ni vitu ambavyo atakufunulia wewe. Kuna fursa ambazo wengine hawaoni, hizo ndio fursa ambazo atakufunulia wewe. Kwa hiyo kama kuna maombi ambayo tunaomba siku ya leo, ni maombi hayo ambayo tutaomba siku ya leo pamoja. Ningependa tuombe pamoja kwa habari ya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikiwa uko tayari, na maombi haya yanaweza yasiwe na maana sana ikiwa uko duniani, hujaokoka, hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo nakukaribisha, kitu cha kwanza umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kisha tuingie kwenye haya maombi ambayo tunataka kumwambia Mungu siku ya leo, ambayo yanaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hujaokoka, hebu sema sala hii fupi tu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unisaidie, nipe Roho wako Mtakatifu. Dhambi isinishinde, bali nikaishinde dhambi. Nisaidie na uniwezeshe. Nijaze na nguvu na Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi. Amen. Basi umeokoka na umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usijali, the rest is up to God. Mungu ndo atajua yeye ni namna gani anaweza akakusaidia wewe kuishi maisha mazuri ya kumpendeza yeye. Lakini pia ninakukaribisha leo kupitia ile neno lake Mungu analosema kwamba atatupa hazina zilizo gizani, lakini tukifuata maagizo yake. Kwa sababu gani nasema tukifuata maagizo yake? Kutokana na Kumbukumbu la Torati 28. Kwa sababu kuna maagizo ambayo anakuwa anatoa na kuna mambo ambayo anakuwa anatuonyesha inabidi tuyafuate hayo. Basi ikiwa unataka kusema sala hii pia unatakiwa kunifuatisha hiki ambacho ninakisema.
Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako, kwa sababu neno lako ni amini na ni kweli. Leo hii ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, ukanifunulie maagizo, ukanipe maagizo, ukanielekeze cha kufanya. Zungumza na mimi, sema na mimi, niongoze, nifunulie, ikiwa ni kwenye ndoto, ikiwa ni kwenye maono, ikiwa ni katika unabii, ikiwa ni katika neno lako, ikiwa ni katika sauti yako, lakini nipe maagizo ili nipate kuyatekeleza, nizifikie zile hazina ambazo umezificha ziko katika siri. Ninahitaji hizo hazina ambazo ziko sirini. Ninahitaji hizo mali ambazo umezificha mahali pa siri. Nisaidie Roho Mtakatifu. Ninahitaji kukupendeza wewe. Ninahitaji kukujua wewe. Ninahitaji kuishi sawasawa na mapenzi yako. Niyafanye yale yanayokupendeza, ili kwamba Bwana, neno lako ambalo umelitoa, neno lako ambalo umelinena, litimie katika maisha yangu, litimie katika mwenendo wangu, litimie katika kuenenda kwangu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ninakushukuru siku ya leo kwa maana umesikia neno hili fupi, na ninaamini kabisa kwamba umebarikiwa, na ninakukaribisha kuendelea kuomba kila siku, kusali kila siku kwa habari ya hiki ambacho umejifunza siku ya leo. Shalom, shalom.